Yuko upande gani? Anafanya nini? Watu wanataka kujua kwanza upande huo. Alafu cha pili, Yanga wawaambie mashabiki wao, Hassani Bumbuli katoka labda kwa mema tu, kwa hiki na hiki tumeona labda kwenye hiyo nafasi ya kizi vigezo hayuko hivi hayuko hivi, tumeamua kumchukua mtu mwenye vigezo. Kwa hiyo tujue Hassani Bumbuli kumbe hajasoma. Hiyo nafasi kumbe haiwezi. Basi tujue hajasoma, tujue Hassani Bumbuli kumbe hawezi kuongea. Unaelewa? Labda kumbe hawezi kuchamba. Labda angekuwa anajua kuchamba, angekaa pale. Na yule brother sio hivyo. Sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo. Anaongea football, yuko kwenye taaluma ya habari, hana mambo ya mbambamba, hana mambo ya ushangunaku. Unaelewa? Yeye ni mtu ambaye anazungumza mpira, anakaa na watu wa mpira, mtu yoyote. Unaelewa? Mimi brother zangu mimi ni Simba damu. Lakini tunaongea, tunacheka, tunafurahi, tunakutana, mdogo wangu hivi, mdogo wangu hivi. Unaelewa? Tunaendeshana mambo ya maisha tofauti na mpira, tunaendeshana hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko normal sana. Mimi niwaambie kitu kimoja, nyinyi wenyewe nyinyi waandishi wa habari. Alivyokuwa Manara afisa habari wa Simba, mlikuwa mnapata uwezo wa kuongea naye kama mnavyoongea naye sasa hivi Ahmed Ally? Ahmed Ally wa Simba. Anatoka anawasikiliza mpaka mtu mmoja mmoja yuko kwenye gari anasimama hivi, unasemaje? Ah blaza hivi, anawasikiliza. Manara alikuwa hivyo. Akitoka hapa na mabodyguard mara kaingia kwenye gari, kesho katoka. Unaelewa? Tayari ameshajitengenezea ufalme wake, tayari alikuwa tayari ana fan base kubwa, analinga, anafanya chochote anachokitaka. Unaelewa? Lakini Bumbuli ni moja wa waandishi wa habari au ni moja wa afisa habari kama mnavyomuona yule Ahmed Ally. Alikuwa anamsikiliza kila mtu hapa. Unaelewa? Mnafanya naye interview, mnamalizana. Mpigie simu muda wote blaza. Simu anapokea. Unaelewa? Atakwambia mdogo wangu unasemaje? Ah bwana kuna hiki na hiki na hiki, atapokea, atafanya hivi. Kwa hiyo ana ruhusa, ana uwezo Bumbuli wa kupata kazi sehemu yoyote akafanya. Na mimi leo natangaza rasmi. Sawa? Taasisi yote ya mpira inayemtaka Bumbuli yuko free wa mwajiri, kama afisa habari, kama nini, wa mwajiri yuko free. Hayuko Yanga, hayuko kwenye vikao vyovyote. Sawa? Hayuko kwenye vikao vyovyote, ila yeye ni mwanachama wa Yanga. Kwa hiyo taasisi itayemwajiri ijue kabisa yule ni mwanachama wa Yanga. Sawa? Kwa hiyo watamwajiri kitaaluma, kiprofessional yuko vizuri. Unaelewa? Ushabiki wake weka pembeni, mwajiri aje afanye kazi kwako, kazi kama kazi, yuko sawa, hana shida.
Shukrani sana.
Asante sana.